Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, khudhu min al-amali ma tutiqun fa inna Allaha ta'ala la yamallu hatta tamallu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha. Ujumbe wetu wa leo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao ujumbe huu umekuja katika swigha muundo wa kuamrisha. Anatuamrisha Mtume kwa kusema, chukueni kunako ibada zenu zile ambazo mwaziweza. Maana kwamba fanyeni ibada zile ambazo mna uwezo nazo. Fa inna Allaha ta'ala, kwani hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, la yamallu, hachoki kuwalipeni, hata tamallu, mpaka mchokenyie kufanya ibada. Maana ya hadithi hii, ibada ndugu zangu wana darasa, ziko za wajibu zilizoelekezwa kufanyika kwa kila mmoja wetu kwa mwongozo wake Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikaitwa ni ibada za faridha au za lazima. Hizi tunazifanya kama zilivyoelekezwa, na ziko ibada ambazo ni ziada, ni sunna ambazo zimegawika katika hali mbili. Ziko sunna muakkada ambazo kuzifanya kwake ni kama lazima, na ziko sunna ambazo ni ghairu muakkada, kuzifanya kwake si lazima. Ukifanya utapata thawabu na ukiwacha hupati dhambi. Sasa basi, isifike mahala mtu kayafanya mambo mazito makubwa zaidi ya ule uweza wako, ikafika mahala mpaka ukachukia ibada ile. Allah haikalifishi nafsi ila kwa wasaa wake, iwe ni ibada inayotekelezwa na mwili au ibada ya mali, kama vile kutoa. Toa kwa kadiri ya kiwango ulichopangiwa kwenye zaka, na kama ni katika tatawwu, mambo ya sunna, basi utoe, usifike mahala ukajikalifisha ukaanza kujutia na kulaumu wale waliokuchangisha. Toa pasi na kujutia. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, anasema Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa wasaa wake. Na aya nyingine inasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa kile ambacho ameipa nafsi ile, kwani Mwenyezi Mungu hachoki. Sisi tufanye kadiri ya uwezo wetu, tutachoka wenyewe, lakini mlipaji hachoki. Albirru la yabla, wema hauozi. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Wadayanu la yamutu, na yule mlipaji Allah subhanahu wa ta'ala hafi, yu hai na ataendelea kumlipa kila mmoja kwa kadiri ya nguvu yake aliyoitoa katika ibada hiyo, ima ya kimwili ama ya kimali, kama ibada ya hija na ibada ya zaka. Hizi ni ibada za kimali. Ama sala na funga ni ibada za kimwili. Allah atuwezeshe kutambua hili na kuyafanya majambo kwa kadiri ya wasaa wetu. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.